Kisa cha hivi karibuni cha Ebola hapa nchini, ijapokuwa hakikuwa cha ukweli, ni kile cha mtoto wa miaka 10 kutoka nchi ya Liberia ambacho kimezua hali ya mshike mshike kaunti ya Nakuru baada ya mtoto huyo kuonyesha dalili za kutapika na homa kali alipoingia humu nchini baada ya kutoka likizoni. Mtoto huyo kutoka shule hii ya kimataifa ya Greensteads alilazwa pamoja na muuguzi aliyekuwa akimhudumia katika hospitali kuu ya Rift Valley alikofanyiwa uchunguzi.
So immediately the boy was isolated and then blood samples taken and sent to KEMRI. And I'm happy to say the results have turned negative.
Hiki tu ni mojawapo wa visa vya humu nchini ambavyo vimezua taharuki, lakini badala yake matokeo yake hayadhihirishi ugonjwa huo. Mgomo wa baadhi ya wahudumu wa hospitali na kufungwa kwa hospitali kadhaa inatia taharuki. Iwapo ugonjwa huu ungezuka wakati wowote, basi huenda tukawa kwenye hatari kubwa ya maambukizi. Kwa mfano, hospitali kuu ya rufaa ya Pwani imefungwa na hamna wahudumu wowote kuwashughulikia wagonjwa. Hospitali ya Kenyatta kupitia bodi ya madaktari nayo ikitoa ilani hapo jana kuwepo kwa mgomo iwapo matakwa yao hayatatiliwa maanani katika siku 6 zijazo. Kaunti ya Embu, wauguzi nao wakigoma kuhusiana na vile wanavyocheleweshewa mishahara mara kwa mara, wakiilaumu serikali ya kaunti. Mkurupuko mwingine wa Ebola ukiripotiwa nchi ya Kongo, huku watu 30 wakifariki, huku bado Kenya ikipokea wageni kutoka nchi hiyo, ukizingatia pia uhusiano wa kibiashara ambao huendelea kati ya nchi ya Kenya na Kongo, jambo linaloendelea kutuweka katika hatari ya maambukizi. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.